Tena. Kesi gani uliokuja nayo hapa? Naambia mimi nimekuja na bunduki. Nimekamatwa gugu letu. Nimekamatwa gugu letu na bunduki. Da. Bwana kichaa wangu. Umekuja na nini sasa jela humu? Wewe unajua unakuja jela humu, unakujaje bila huja kuja na kitu chochote cha jela? Nikamwambia mimi nimekamatwa rodi, sasa nitakuja na nini wakati nimekamatwa rodi? Ningekuja nimekuja huko kama kuja kukuvisit ndo ningekuja na kitu sija kukuletea. Mimi nimekuja jela humu. Ananiambia poa basi ndugu yangu. Tuko pamoja bwana, mimi nasafisha lakini mimi niko jikoni huko. Nikamwambia babu kubwa ndugu yangu. Fika saa 10 10 Babu Sefu, haya unaambiwa newcomer, newcomer, newcomer. Wanaita newcomer yani wale wapya.
Waliolewa hao.
Newcomer, wale wapya na waliotoka mahakamani.
Mm.
Kweli tukapelekwa kwenye selo yetu huko ya kulala hiyo. Yaani hiyo selo hiyo mnalala watu, kesho mnatolewa huko, mnapelekwa kwenye maeneo yenu sasa mtakayokaa wiki mbili.
Mm. Mm. Mm.
Basi tukapelekwa kwenye selo yetu. Ni Babu Sefu naambiwa ule usiku wenyewe sikulala.
Utalala vipi mawazo kibao yani.
Machizi wote nakuta wamekaa kwenye vigodoro wanakoroma mle. Mimi nimekaa mwisho nimetulia. Bwana, yani mimi ndo nimeshaisha tena hii. Yaani nimekuja tena kwenye jumba hili la kutia ujinga jumba hili. Mpaka asubuhi Babu Sefu. Nasikia tena anakuja magereza. Newcomer come out, newcomer come out. Tukatoka nje tukajipanga nje ya mlango.
Mm.
Hesabu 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 kamili.
Mm.
Anatuambia let's go up. Nimepangwa sasa, mnapelekwa kwenye selo zetu za kulala hizo ambazo utakaa wiki moja, wiki mbili kule.
Mm.
Kweli kaka mpaka juu huko. Mimi nikapelekwa 3D huko. Mwingine akapelekwa, lakini basi siku ile Babu Sefu mbongo nilikuwa niko peke yangu kutoka maeneo yale kule yani.
Peke yako.
Yote kuna makaladi, kuna wakosa, lakini mbongo niko peke yangu.
Peke yako.
Chagua nikachagua 3D huko, nikapelekwa 3D. Kwenda huko sana kutao wabongo na wakaingizwa kwenye chumba changu. Asubuhi subuhi hiyo. Kaingizwa kwenye chumba changu, da, naingia mle ndani. Nakuta wabongo kama watatu. Vipi mjomba? Nakwambia poa. Ndio leo nakuja? Niambia mimi nimekuja tokea jana. Sawa. Ananiambia ndugu yangu, umekujaje humu ndani? Nikamwambia kama hivi unavyoniona. Kesi yangu bunduki hapa, karatasi ya kutoka mahakamani. Nikawatolea karatasi. Charging paper. Soma kweli bunduki.
Ile bunduki ishaua ile.
Sefu yaacha. Ile ishafanywa matukio, lakini sinakumbuka nilienda kwa mkosa akaenda kaibadilisha exhaust.
Ile exhaust
Naona Babu Sefu Umeona bwana, si mle ndani kuna ndota.
ndio salama yake.
Unajua jela South Africa unapoingia jela, au sio?
Ah. Ah.
Yaani si ule mlango wa jela, ukiingia jela kushoto ni 26, kulia 28, mwisho kule ukutani 27.
Ah. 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 27. Utaenda wapi?
Sasa wao wanakaa na kuangalia wewe mwenyewe vile unavyoingia, upande utakaouchagua kukaa ndo huko huko.
Ndio huo huo.
Genge jengine aliingi alikutaki tena.
Mm.
Mimi sasa yule aloniita kule ni ndota mmoja wa 27 kwa mwisho kule. Ananiambia Bongo man come. Nikaenda pale kule. What's the problem? Nikamtolea ile sheet ile ya kesi ile, nikampa, akasoma akasoma na kuta bunduki.
Ondoka.
Ananiambia Jay my bro man, the gun man you have here man, who is you my bro? Nikamwambia I don't know. You don't know what you doing my bro in town? You are 7 20 or 6 20 or 8 20. Nikamwambia ndota, I don't understand. You don't understand the number in Cape Town, but you carry a gun, Abdul. Kisha soma pale katika ile charge sheet, kishaona mpaka jina.
Mm. Jina lako.
Anambia Abdul, anambia wewe unatembea na bunduki alafu wewe una namba Abdul, inakuwaje?
Utamiliki vipi bastola wakati huna namba?
Nikamwambia I'm a Muslim, I don't care, I don't fear nothing. Kaambia Jay sitting here.
Nikakaa pale kwenye kitanda chake. Kaitwa mfundishi wa 27, yani mwanafunzi huyo.
Mm. Mm.
Akaambiwa make a coffee for the newcomer my bro. Yani anitengenezee kweli akaenda akachukua kawa, akanitengenezea kawa, akaniwekea hapa.
Ah,
Akazama kwenye kikabati, akanitolea kijipakti cha biskuti.
biskuti.
Akaniletea kile kijipakti cha biskuti.
Kibongobongo kama hivyo akikuhudumia baadaye usiku lazima naye utoe.
Naona hiyo bwana, aliponiletea kile kijipakti cha biskuti mimi nikawa nimetulia.
Ni
Niambia Abdul, you are dangerous man Abdul. Alafu yeye sasa mule ndani ujue yeye kifungo tayari kishafungwa.
eh eh eh.
Niambia Abdul, munifia Abdul. Now you must be 7 taran my bro.
Mm.
Yani ananiambia sasa hivi lazima uwe 27.
27. Mm.
Baba Sefu nilikaa, unaona bwana, nilikaa mpaka ile kahawa pale ikapoa.
Eh. Mm. Mm.
Kile kibiskuti kipaketi wala sija kichana wala nini.
Mm.
Naomba basi nikachukua ile kahawa nikainywa kama juisi baridi.
Mm.
Yule ndoto ananiambia Abdul, why you don't eat the biscuit? Nikamwambia my teeth is problem. Your teeth is problem Abdul. Muniwari Abdul. You sit with the 7 taran my bro. Muniwari. No jiggy jiggy in a 7 taran my bro.
Jigijigi na maana
Ananiambia katika namba 26 hakuna
peleke na moto. Gozi manyoya hakuna.
hakuna kupelekeana moto. 28 unapelekeana moto wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Sasa naambia 7 taran muni jigi jigi my bro. 7 taran is blood out my bro.
Kwa hiyo kunywa tujisikie fresh tu yani.
Ananiambia katika 27 hapa hakuna mpango hiyo, yani 27 ni damu tu. Nikamwambia I'm not eating the biscuit my bro, my teeth is problem. Akaitwa tena yule mfundishi, take a biscuit to the cupboard. Ikachukuliwa biskuti ikarudishwa kwenye cupboard. Sasa mimi nimetulia pale mpaka jua linazama lile Bab Sefu. Kumbe hichi kitanda chake cha juu hapa hakina mtu.
Mtu.
Na ukitoka kule newcomer kule mnapoingizwa mkiletwa huku kwenye selo, kila mtu kapewa mabrangeti yake hayo mawili mkononi.
Mm. Mawili.
Ananiambia Abdul, put your blanket on this on top bed. You must sitting on top on me Abdul. Kweli nikapanda juu pale nikaweka fresh nini, nikaweka nini yangu. Mara ule mtoto kaitwa tena, coming man, quick my bro man. Anakuja mbio. Bring the pillow for the Abdul. Yani analetee mto.
Mm. Mm.
Kenda kweli ukatafutwa mtu kule, ukachukuliwa mto ule, nikaletewa mimi pale mto.
Mm. Mm.
Nikaweka mto, nikawa nimetulia pale juu ya kitanda. Kimya Bab Sefu, watu wanaangalia TV kule, lakini mimi sina hata mpango wa TV. Alafu hapo arosto ishanijia kwa sababu jana nilivyokuwa kule chini ilikuwa sijavuta.
TV. Mm.
Kituoni ilikuwa sijavuta pia.
Mm.
Lakini unga nimeingia nao.
Umeongea nao.
Nikateremka pale chini ta ta ta. Kaambia Ndota, I need to talk my bro and Rizla. You smoking? Nikamwambia yeah. You want to talk and Rizla? Nikamwambia yes. Katumwa mtu kwenye kikabati, nikaenda nikapewa Rizla, nikapewa na ile tumbaku ya bibi ile ya kunyonga ile.
Mm.
Nikachukua ile tumbaku ya bibi na ile Rizla, huyo nikaenda zangu chooni. Chooni pale sasa wale masinki yao yale ni ya chuma kule chooni kule.
Ya chuma.
Nikachukua light nikapiga pale kwenye ile sinki la chuma ile mpaka likawa moto, nikazama kwenye kiatu nikatoa unga wangu nikaumimina juu pale nikausaga.
Kwa hiyo kusachiwa ni
Kituoni
ulivyoingiza jela.
nilipoingizwa jela pale kwenye nini, sikusachiwa pale kitu kwenye nini reception, hakuna mtu alonisearch pale.
Ah.
Si anakuja Ndota mlokuwa naye ndani ndo anasearch labda kutaka hela au nini.
Ah.
Mimi nilipotolewa kule tu kituoni, yani wao wamesearch humu mfukoni tu, sina kitu. Hawana zile tikeli sijui vua viatu kama huku.
Ah.
Hawana itikeli zile. Huku kituo ukiingizwa selo eti tunakwambia vua viatu. Sasa wakati selo chafu huku vua viatu ukanyage chini.
Ah.
Kaburu hana habari hiyo, ukiingia na kiatu chako na kiatu chako.
Bongo bongo navua viatu.
Lazima vua viatu vyote uweke nje.
Uwe polisi uwe wapi?
Selo kama chafu, wewe wakanyaga chini tu ovyo. Umeona hawana mpango huo wao. Viatu afya.
Saga unga wangu pale juu. Sasa kumbe nilipoingia kule chooni, yule ndota yule 27 kule, akawa anajiuliza yule, kwa nini kenda kule chooni, kwa nini asitengeneze hapa hapa akavuta?
Mm. Chooni
Ona Babu Sefu. Sasa mimi nimekaa nimesaga mle, nimesaga na kukusanya ule unga na kadi, sasa nishaweka ile tumbaku pale kwenye rizla, au sio bwana? Namsikia yule ndota huyu kaja. Abdul, was nani in toilet? Kuangalia hivi anakuta unga pale kwenye ile sinki. Anambia, Abdul, you smoking heroin? Nikamwambia, yeah my bro. Anambia, yes. That's why you carry a gun outside. Arosto is very bad, Abdul. Even me, I get mad for the heroin. That's why you see I'm here now, 25 years.
kwamba
Anaambia ukivuta unga huu unakutia uchizi, ndio maana unaniona mimi niko jela hapa miaka 25 kwa ajili ya kuvuta huu unga, Abdul.
teka shaacha tayari.
Kisha acha sindani hawezi kuupata mule, ataupata wapi?
Mm.
Mimi nikakwangua nikatia tia, ananiambia Abdul, leave something for me. Yaani nimwachie kijiaina pale kwa ajili yake. Babseu, unga nuksi, yani vile alivyouona tukesha utamani.
Akumbushie
Mate asharuka kama kaona embe bichi vile.
au ndimu.
Unaambia mimi nikatia kwenye rizla nikamwachia naye. Kweli huyu akatoka kenda akatengeneza naye bibi hilo.
Ndio. Aha.
Akaja pale
Mm.
naye akachota ule unga akawekea mule.
Mm.
Nikarudi kule kitandani nikawasha.
Hapo lazima mabesti hapo.
Nikawasha ule unga nikaa nimekaa juu ya kitanda navuta. Huku napiga denda. Naye yuko pale chini naye anavuta. Nimetulia kimya, watu wanaangalia TV kule navuta kimya. Si akaja yule anayefundishwa 27.
Ah.
Sijui akaja akaongea nini, mara nasikia ile harufu ya unga ile.
Ah.
J-man daughter, even me I smoke, akaambia, Khan J Pusman. What's the nani ya problem here? Han. Naambia hapo hapo kachenchiwa, naambia ondoka hapa malaya wewe.
Wote hapo.
Wewe unaona nini wanakuja tu na you smile the good things my bro man, you just you want go go go. Unaambia nikamcheki valivyochenchiwa na ndio huyo kaniletea kahawa sijui na nini katumwa, lakini kachenchiwa mwenye kanyamaza kimya, huyo kaondoka kenda kukaa kwenye draft kule.
Aka
Nimekaa juu navuta tunamwangalia. Mbona nikavuta nikavuta mpaka nikabakisha kama hivyo. Nikamwambia kama huyo akaja tata kuja pale tu kwanza ilibidi apige magoti aongee na yule ndota pale chini.
Haya kwanza
Akaomba sana nataka mimi nimemwita.
umwita.
Kweli akakubaliwa. Haya, ongea na Abdul. Akapanda pale juu ya kitanda. Nikamwambia what's the problem, you smoking? Anambia yeah Abdul, I'm smoking. Why you coming outside? Where do you stay? I'm staying mining bag, my bro. Mining bag. Anambia you are my bro man. Me I stay in Tambo Square. Yes, I know Tambo Square, bro man. Nikampa kile kipisi. Nikamwambia sitting here. Akakaa pale juu akawa anavuta. Kawa tunapiga story. Tukapiga story, badala ya kumaliza tunasikia yule jamaa pale chini kamvuta mguu. Jay, calm down man. Muni sit in the bed of the bongo man. Bongo man, you want to sleeping now? Anaambiwa toka kwenye kitanda cha bongo man. Bongo man anataka kulala sasa hivi, unamsumbua.
Ushaonekana mfalme hapo.
Akateremka tata huyo anaondoka mjomba kiunyonge kweli. Mimi nikawa nimetulia pale juu ya kitanda kimya. Yule ndota kalala chini, kila nikimchungulia hivi namuona kalala katulia kimya. Huyo Babu Sefu asumbuliwi. Yaani akimwambia mtu ondoka kakae kule inabidi aondoke.
Mm.
Hapo hapo aweza akampiga kijiko hata cha uso. Yaani hana masiara Babu Sefu. Mimi sasa nimetulia pale juu ya kitanda kimya.
Mm.
Da.
Mm.
Naamkia siku ya pili hiyo niko jela.